Mwanangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Yaani huyu mdogo wa mke wako ulimleta humu ndani anatufanyia sana fujo. Yaani huwezi amini ametamka kwamba atanipiga na ameshapigana na dada yako mara nyingi sana. Nyumba haina amani kabisa. Mwanangu, mbona dada yako alikuwa anaweza tu kumhudumia mke wako?
Oh, kwa hilo mama, halitawezekana. Na sijui nini chanzo cha ugomvi wao, lakini mke wangu aliniambia kwamba atakuwa comfortable sana kuhudumiwa na mdogo wake.
Kwa hiyo mwanangu, unasikiliza mimi au unamsikiliza mkeo?
Ah, mama, kwa hilo unajua kabisa mke wangu ni mgonjwa na amemchagua mdogo wake kama mtu wa kumsaidia hapa nyumbani. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na mwanao huko nje.
Mama,
Unajisumbua tu. Wewe unafikiri mwanao anaweza akawa upande wako? Yuko upande wa mke wake. Ndio maana nakwambia mwanao ameshalogwa, sio bure.
Kikubwa ujumbe nimeufikisha. Lazima tutaongea na mke wake.
Ushasikia mke wake anaumwa, ataongea nini? Yaani huyo wifi kutwa kujifanya anaumwa, wala hakuna anachoumwa. Ametuletea tu mdogo wake hapa kuja kutukosesha raha. Dogo lake lenyewe hata kufanya kazi alifanyi, linakula tu hapa.
Ah, shemu. Shikamoo.
Marahaba Jeni, naona unasikiliza mziki.
Ndiyo shemu, najiliwazaliwaza tu.
Shemu, hivi kuna shida yoyote hapa nyumbani?
Hapana shemu, kila kitu kipo sawa mbona. Hivi we binti, kuna muda nitengeko jikoni nikupate hauli kweli wewe? Una njaa sana eh?
Unasemaje we kikongwe? Ngoja nisogee hapo karibu nisikie unasemaje. Ehe, na kusikiliza sasa. Ulikuwa unasemaje? Ongea hapa karibu yangu na kusikia. Wewe si unajikuta na mdomo. Ongea, mbona umekaa kimya? Kuna maji mdomoni au? Ongea. Afu sikia wewe kikongwe, usiishi kwako, mtu umeshazeeka, unahangaika kwenye nyumba za watoto, huna kwako wewe, mchawi mkubwa wewe. Koma, ni kila chakula hapa kinakuuma nini? Unanunua wewe?